Na kwa awamu ya tatu mradi utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.670 na kufanya jumla kuu ya mradi huu kuwa shilingi bilioni 8,373,037,481.08. Kukamilika kwa mradi huu kutaongezea wakazi muda wa kufanya shughuli nyingine za kiuchumi badala ya kutumia muda mwingi kutafuta maji. Mradi utakapokamilika kwa awamu ya tatu utahudumia wananchi takriban 25,217.
Vyanzo vya maji viendelee kutunzwa vizuri ili tuwe na uhakika wa upatikanaji wa maji, ikiwa ni chanzo cha maji cha mradi huu, lakini pia vyanzo vingine vyote vya maji katika maeneo yetu ya wilaya yetu ya Hanang' vitunzwe na kuhifadhiwa vizuri, ili kukiwa na uhakika wa vyanzo hivyo vya maji, na serikali itakuwa na nguvu ya kutosha kutengeneza miundombinu ili wananchi wapate huduma ya maji yenye uhakika.
Mradi huu kuwepo kwake tu kwanza kwenye eneo hili umeweza kuleta tija, kwa sababu zipo kazi ambazo zimefanyika na hawakwenda kuchukuliwa watu kutoka maeneo mengine. Na mradi kama huu hauwezi kufanywa na vikongwe, maanake mradi kama huu unafanywa na vijana. Kwa hiyo vijana wa maeneo haya wamepata fursa ya kuweza kupata kipato na imeweza kutanua uchumi katika eneo hili. Lakini pia imeweza kutatua kero kubwa ya maji ambayo ilikuwepo kati ya kata hii na kata zingine pembezoni, na mwanzo watu walikuwa wanachota maji Singida, lakini chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan watu wanachota maji katika kata ya Gehandu ambapo ni nyumbani kwao.
Ambao tunatarajia ukishakamilika 100% utahudumia kata nzima ya Gehandu kwa maana ya vijiji vyote vitatu vya kata ya Gehandu, lakini pia utahudumia kijiji cha Mirongori ambako Ishiponga, utaenda pia upande wa Balanga kwenye vijiji viwili, kijiji cha Balanga kwenye kitongoji cha Marega na Mwanina, lakini pia kijiji cha Gidabwanche. Mradi huu kwa sasa kwa upande wa kata ya Gehandu umekamilika, imebaki tawi la Mirongori na kupeleka upande wa Balanga.
Ukiwa mkoani, Mwenge wa Uhuru utatembelea miradi ya 57 yenye thamani ya shilingi bilioni 149.5 na kufanya kazi zifuatazo: kuweka mawe ya msingi katika miradi 17 yenye kiasi cha shilingi bilioni 134.1, kuzindua miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.4, kufungua miradi 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 na kukagua pamoja na kuona miradi 28 yenye thamani ya shilingi bilioni 10.7.